Ziko kampuni zimeweza kutekeleza mkataba huo, wakinunua tumbaku ndani ya siku 5 mpaka 14 wanakuwa wamelipa. Ila yapo makampuni ambayo sitayataja hapa kwa sababu za kibiashara, yamenunua tumbaku sasa ni zaidi ya mwezi mzima hayajaweza kuwalipa wakulima. Sasa mimi kama mwenyekiti wa Jukwaa la Ushirika mkoa wa Tabora, na ndio shughuli yangu kubwa kuzungumzia haki na maslahi ya wakulima kupitia vyama vyao vya msingi, nataka nitoe maelekezo yafuatayo. Moja, kuanzia siku ya leo natoa siku 7 makampuni yale ambayo hayajalipa wakulima wakati ilishachukua tumbaku zao yalipe mara moja. Malipo yote ya tumbaku walizokwisha nunua yaweze kuwekwa kwenye akaunti za vyama. Kwa nini tunachukua hatua hii na kutoa deadline ya siku 7? Ni kwamba AMCOS zimefanya shughuli ya uzalishaji kupitia mikopo ya benki. Kadri benki siku zinavyokwenda, benki wanachaji riba, na ile riba inaenda kuathiri mapato ya chama, lakini baadaye itasipelekea wakulima kushindwa kulipana kule kwa sababu ya gharama za kuendelea kuwa na mkopo wakati sisi tulikwisha uza tumbaku. Sasa nini tutakifanya kama hawatalipa ndani ya hizo siku 7 tulizozitoa, yani mpaka tarehe 30? Jambo la kwanza, mimi kama mwenyekiti na kamati yangu ya Jukwaa la Ushirika mkoa, tutakwenda kukutana na wanasheria tuweze kufungua kesi ya madai ya fidia ya ucheleweshwaji wa malipo hayo. Tutawataka makampuni hayo kupitia mahakama zetu waweze kulipa fidia ya kuchelewesha malipo. Lakini jambo lingine ambalo nitaka niliseme ni kwamba bodi ya tumbaku ambao ndio inarejista hawa makampuni kuja kufanya biashara na sisi kule vijijini, niombe kwenye msimu tutakao kwenda wa 24 25, bodi ya tumbaku ifanye uhakiki kwa mambo yafuatayo. Moja, financial status ya kampuni husika. Kabla ya kuja kule tuone uwezo wa kampuni hiyo kifedha, kwani jambo hili limetusumbua msimu uliopita. Watu wamechukua tumbaku za watu wakaja kulipa baada ya miezi 3 baadaye, kitu ambacho kimewaathiri wananchi wetu kiuchumi. Wananchi wetu wanategemea zao hilo la tumbaku, wakishapata fedha waweze kununua mazao ya chakula kwa ajili ya kujipanga na msimu unaokuja. Wanakuja kulipwa fedha kwa muda mrefu wakati mahindi na vitu vingine vilishapanda bei. Kwa hiyo mkulima huyu amekuwa anashindwa kufanya shughuli za maendeleo, fedha nyingi zinakwenda kupambana na gharama za maisha, na ukiangalia changamoto kubwa ni hawa makampuni wanaonunua tumbaku na kushindwa kulipwa kwa wakati. Kwa hiyo msimu huu hatutakubali. Kama nilivyosema, ziko hatua tutazichukua za kisheria kuhakikisha wakulima wetu wanafidiwa. Lakini mbili, tutafanya kikao pia hata na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa amekuwa ni msaada mkubwa wa wakulima hao, aweze kuingilia kati na kuchukua hatua mara moja kwa haya makampuni ambayo yamekuwa hawatendei haki watu wetu. Lakini kama nilivyosisitiza, bodi ifanye uchunguzi kuhakikisha kampuni inayokuja kufanya biashara na sisi inazo fedha badala ya kuja kulangua tumbaku za wakulima na kutokomea. Endelea kuhamasisha AMCOS kuchangia maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Itafanyika hapa katika mkoa wa Tabora. Ina maana viongozi wakubwa wa nchi watakuja kusikiliza changamoto zetu. Kwa hiyo sisi ndio wenye msingi wa kuweza kuchangia na kufanikisha sherehe hizo. Nashukuru kuna baadhi ya vyama mpaka jana vimeendelea kuchangia. Sasa nitoe wito kwa wanaushirika wote, sisi ndio wenyeji wa maadhimisho haya, tumepewa heshima hiyo kwa taifa, nafikiri mara ya 3 mfululizo. Kwa hiyo ni vizuri mwaka huu tukavunja rekodi, ili ikiwezekana Tume ya Maendeleo ya Ushirika na mwakani tena tuendelee kuhost haya maadhimisho katika mkoa wetu wa Tabora. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Tabora ndio kinara wa zao hili la tumbaku, na ukizungumza siasa ya mkoa wa Tabora unazungumzia AMCOS, unazungumzia zao la tumbaku. Hivyo nawaomba wanaushirika wote tuhakikishe tunachangia maadhimisho yaweze kufana, ili na msimu unaofuata tuweze kuwa wenyeji tena.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanyakazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi.
Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.